Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Baada ya kuwepo kwa changamoto ya muda mrefu ya uhaba wa vyoo unaosababisha wanafunzi kukosa sehemu ya kujisaidia wawapo mashuleni,imepatiwa ufumbuzi mara baada ya mradi wa vyoo 44 uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 100 kukamilika katika vijiji 18 tarafa ya Gorowa mkoani Manyara. Wanafunzi hao wamesema kwamba walikuwa wanapata changamoto kubwa ya kuweza kujisaidia, huku akieleza jinsi ambavyo shule hiyo imekuwa na changamoto ikiwemo wanafunzi wa darasa la awali pamoja na la kwanza kusoma katika darasa moja. Na hii ni kauli ya mkuu wa wilaya ya Babati Twange Lazaro mara baada ya kuzindua mradi huo.
Shilingi milioni 1, 2, 3, 4 mpaka milioni 64 sio kitu kidogo, si ndio jamani? Tungesema tuanze kuzitafuta sisi na nguvu zetu za hapa, tungefanya kazi kubwa na ya ziada mpaka kufika hapo tulipofika. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali na mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya World Vision, naomba niwashukuru sana kwa partnership hii na ushirikiano huu ambao ni mzuri. Natambua World Vision bado mmefanya mambo mengi. Wamezungumza mambo kadhaa kwenye risala yao. Mengine naamini afisa elimu ameyachukua ni ya kiutendaji, mambo ya walimu ni ya halmashauri nzima, najua wanaendelea kupanga kulingana na idadi ya walimu iliyopo, na kadri uwezo utakavyopatikana na idadi itakavyoruhusu, naamini walimu wataendelea kusambazwa kwa sababu watoto wetu lazima wasome. Ndio maana serikali inatoa fedha kusomesha watoto bure. Hii ni kuonyesha kwamba serikali inathamini sana elimu. Mambo mengine mawili matatu, moja la ujenzi wa madarasa na ujenzi wa nyumba za walimu. Hii ni kazi endelevu, mwenyekiti. Ibueni miradi, anzisheni. Unajua sasa hivi ni mara chache sana watu wanaweza kuja na mradi wakaanzisha wenyewe. Anzisheni miradi, buni, ibueni, mtakapoianza njooni basi kwetu. Kwamba tumeanza hapa, tumeanza madarasa mawili, tumeanza madarasa matatu, tumeanza nyumba ya mwalimu mmoja. Baada ya hapo sisi na wadau tunaowafahamu tutawatafuta, tutakuja kushirikiana na nyinyi, tutaendeleza hiyo kazi. Sawa.
Ndugu mgeni rasmi, shule ina upungufu wa vyumba vya madarasa ambavyo hupelekea wanafunzi wa darasa la awali kukaa chumba kimoja na cha darasa la kwanza. Upungufu wa walimu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kwa sasa ina walimu watano tu kwa wanafunzi 589 kuanzia darasa la kwanza hadi la saba, jambo ambalo huwafanya uwiano wa wanafunzi kuwa mkubwa kwa walimu mmoja. Upungufu wa nyumba za walimu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu pia haina nyumba za walimu za kutosha, jambo ambalo hupelekea walimu wengine kupanga vyumba mtaani.
Siku ya leo ni siku ambayo World Vision Tanzania katika utendaji wake kazi katika nchi hii ya Tanzania inafikisha miaka 40 ndani ya huu mwaka wa 2021. Kwa hiyo kwa sisi, pamoja na kwamba tunakabidhiana mradi huu, miradi hii ya vyoo vitatu katika kijiji hiki cha Endadimet, tutaenda na Gidas, kuna vingine kule Ndanachang, lakini ni sehemu pia ya maadhimisho ya miaka 40. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kukujulisha kuwa lengo la mradi wa Gorowa, World Vision Gorowa, ni kuchangia maendeleo endelevu ya ustawi wa mtoto, yani wasichana na wavulana, hususan walioko katika mazingira magumu ifikapo mwaka 2020 na 25. Katika utekelezaji wa miradi, Gorowa inashughulika na usimamizi wa watoto wenye kulenga ustawi wa mtoto katika kuhakikisha mtoto analindwa, anakuwa kiafya, kielimu na kufurahia upendo wa Mungu. Ndugu mgeni rasmi, pia mradi wa maendeleo Gorowa ni kufahamishe kuwa unafadhiliwa na World Vision Japan. Ni mradi unaofanya kazi katika tarafa hii ya Gorowa yenye vijiji 18 na mradi unatarajiwa kuisha ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, Napenda pia kukufahamisha kuwa mafanikio hayo yametokana na ushirikishwaji wa jamii na sapoti kubwa tunaipata kutoka kwa serikali, wadau wa maendeleo na wataalamu kutoka idara mbalimbali za serikali katika halmashauri ya wilaya Babati. Ndugu mgeni rasmi, shirika la World Vision Tanzania kupitia mradi wa Gorowa siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2021 tunapenda kukukabidhi miradi ya vyoo katika shule za msingi tatu, yani hapa Endadimet, Gidas pamoja na Endanachang. Kwa hapa Endadimet awamu ya kwanza vilijengwa vyoo vyenye matundu 11 kwa ajili ya wasichana, na awamu ya pili vimejengwa vyoo vyenye matundu 11 kwa ajili ya wavulana vyenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 64 za Kitanzania. Wanufaikaji wa mradi huu tunategemea watakuwa ni wanafunzi wapatao 660. Upande wa Endanachang ni matundu 12, 6 kwa ajili ya wasichana na 6 kwa ajili ya wavulana. Mradi huo una thamani ya shilingi milioni 66 160 na watakaonufaika ni watoto 436.